Hii inatukumbusha nafasi muhimu ya malezi na kuweka misingi bora itakayotuongoza katika maisha yetu yote. Maisha ya Mzee Mwinyi yawe funzo kwa familia zetu katika kuwalea vijana wetu katika maadili ya dini na hofu ya Mwenyezi Mungu. Jambo jingine tunaloweza kujifunza ni kwamba ingawa kuna misingi inayowekwa tukiwa vijana, yapo mambo mengine mema unaweza kujifunza ukubwani. Mzee Mwinyi akiwa na umri wa miaka 90 alipata kusema kwamba tangu akiwa na umri wa miaka 50 amekuwa akifanya mazoezi yanayohusisha kutembea kilomita 5 kwa siku. Na aliongeza akasema na nusu saa ya kuendesha baiskeli jioni. Alisema hivyo ili kuwatia ari wananchi kufanya mazoezi kwa kuwa ni njia ya kulinda afya na kujiepusha na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa kama vile kisukari na presha. Ni matumaini yangu sote tutajifunza kitu kuhusu mazoezi, kwamba hata ukiwa na umri mkubwa wa miaka 50 na kuendelea bado hujachelewa kuweka misingi bora ya maisha. Kikubwa ni kuanza na kuwa na nidhamu ya kuendelea. Nadhani hapa Profesa Janabi naye anaendeleza wosia huu vizuri, na hatuna budi kumsikiliza na sio kumbeza. Ndugu wananchi, miaka 48.